Church is not man house.
Kanisa sio nyumba ya mtu.
Man cannot build a church
Mwanadamu au mtu hawezi kujenga kanisa
to be the house of his children
kuwa nyumba ya watoto wake au familia yake,
or his family. That they will be sleeping here and they wake up here, sleeping here, wake up here.
kwamba watakuwa nalala hapo na kuamka, kulala na kuamka.
No, no, no.
Hapana.
Church from beginning was the house of God.
Kanisa tokea mwanzo ni nyumba ya Mungu, na bado hata sasa ni nyumba ya Mungu, na itabakia kuwa ni nyumba ya Mungu.
And it's still the house of God. And it will remain the house of God. So every time when you are coming in the church, just know one thing.
Kwa hiyo kila wakati unapokuja kanisani, fahamu kitu kimoja:
You are not going to a man, Prophet Sanga.
hauendi kwa mtu ambaye ni Nabii Sanga.
No, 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 no.
Hapana.
You are just coming here for God, your heavenly Father.
Unakuja hapa kwa ajili ya Mungu Baba yako wa mbinguni.
Why you should feel proud?
Kwa nini ujionee fahari?
Because church is not man house.
Ni kwa sababu kanisa sio nyumba ya mtu,
It's a house of our heavenly Father.
ni nyumba ya Baba yetu wa mbinguni.
Even me, I'm here.
Hata mimi niko hapa,
It's just standing in the altar of our heavenly Father.
nimesimama kwenye madhabahu ya Baba yetu wa mbinguni.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us Jesus, when he was born, first,
Biblia inatuambia Yesu alipozaliwa, kwanza kabisa,
they took him when he was still young
walimchukua alipokuwa bado ni mdogo
to take him to the house of God.
na kumpeleka katika nyumba ya Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because of the house of God.
Kwa sababu ni nyumba ya Mungu.
And it's not once, most of the time,
Na sio mara moja, mara nyingi Yesu
Jesus, he was going in the holy temple,
alikuwa akienda katika hekalu takatifu,
the temple of Jerusalem.
hekalu lile la Yerusalemu.
Why?
Kwa nini?
Even though the leader, they were priests there,
Ingawa viongozi walikuwa ni makuhani pale na mafarisayo walikuwa pale, lakini bado
and the Pharisees, they were there, but still, he was not focusing on them.
alikuwa hawatazami hao zaidi.
He knew one thing.
Alijua kitu kimoja: ninaenda kwa sababu
I'm going there because I want to talk to my heavenly Father.
nataka kuzungumza na Baba yangu wa mbinguni.
So this must be very important to us as Christians.
Kwa hiyo hili lazima liwe la muhimu sana kwetu kama Wakristo.
When you are coming to the church, we must know one thing.
Tunapokuja kanisani lazima tujue kitu kimoja:
We are coming in the house of God,
tunakuja katika nyumba ya Mungu, sio kwa mtu.
not a man. The only best place as a Christian
Mahali pekee pazuri kama Wakristo tulipo napo, ambapo tunaweza kuwa na fahari napo, ni katika nyumba ya Mungu na sio tofauti na hapo.
that we have and we are proud for, in the house of God, not out of it. So if we cannot feel proud
Kwa hiyo tusipojionea fahari
to go in the house of God, yet we are not a Christian.
kwenda katika nyumba ya Mungu, basi sio Wakristo.
Because those who they are in world side
Kwa sababu walio katika upande wa dunia leo
today, they know where they are.
wanajua ni wapi walipo, na wewe unafahamu ni wapi walipo.
And you know where they are. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Today, even those days where we are not born again, we know.
Leo hata kipindi ambacho bado tulikuwa tujazaliwa mara ya pili tunajua.
We know the weekend.
Tunajua mwishoni mwa juma wapi huwa tunaelekea, tunafahamu.
We know the weekend where we are going. Yes, we know. We are going club.
Tunaenda club.
Yes, that was our best church.
Hilo ndio lilikuwa ni kanisa letu zuri.
We are going to club there, dancing until the morning.
Tunaenda club na kucheza mpaka asubuhi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We are very proud to go to the different clubs,
Tulikuwa tunajionea fahari sana kwenda kwenye clubs mbalimbali,
to drink, to dance.
kwenda kwa ajili ya kunywa na kucheza
World music.
muziki wa kidunia.
We are very happy.
Tulikuwa na furaha sana.
So let us, because God give us grace
Kwa hiyo acha sisi, kwa sababu Mungu ametupa neema
to be in his house, let us be more proud.
kuwa katika nyumba yake, hebu tujionee fahari zaidi,
Let us be joyful
tuwe wenye furaha
like never before.
kuliko ilivyokuwa hapo kwanza,
Because that life, all of us we know, was not a good life.
kwa sababu maisha yale wote tunafahamu hayakuwa maisha mazuri.
We are living a slavery life.
Tuliishi maisha ya kitumwa na tulikuwa wenye furaha
And we are happy because of lack of understanding
kwa sababu ya kukosa uelewa kwa habari ya Mungu.
about God. But the goodness of God did not pass us by.
Lakini wema wa Mungu haukutupita.
Today, we are in the house of God.
Leo tuko katika nyumba ya Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
See how the house of God is beautiful.
Ona jinsi gani nyumba ya Mungu ilivyo nzuri.
Peace.
Amani, tukilisikiliza neno la Mungu, tukiimba nyimbo za kuabudu,
Listening God's word. Worshiping song. Praise song.
Nyimbo za kusifu.
All.
Zote.
So nothing we lack.
Kwa hiyo hakuna tunachopungukiwa nacho.
But we get the best.
Lakini tumepata kilicho bora zaidi.
More than what we lost.
Kuliko kile tulichopoteza.
More than what we lost.
Kuliko tulichokipoteza.
So we get the best more than what we lost.
Kwa hiyo tumepata kizuri kuliko kile tulichopoteza.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.